Mara anasema pale nilipo na Yesu yupo, pale nilipo na Yesu yupo, nafurahia uzuri wake, nafurahia uzuri pale nilipo yupo, pale nilipo na Yesu yupo, nafurahia uzuri wake, nafurahia matendo yake. Amen. Si kama inaeleweka eh? Unatakiwa uimbe hivyo kabla hujaanza chochote, naomba Yesu, uko hapa, sina mashaka na wewe, si ndio? Sina mashaka na yaani, ndio naomba nitoe practical kidogo. Hii unajua tunaweza kwamba unajua kuna yale practical, yaani hizi ni, unajua unapozungumzia kazi ya Mungu unazungumzia kazi ya vitendo, si ndio? Kazi ya nini? Hatuzungumzii history. Nenda kasome kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts, sio? Wale matendo nini ya mitume, yale ni matendo, sio maelezo. Mle hakuna si tufundishe si Elia alitokana na baba yake ni nani, baba yake nani. Huko hatupati kuna Matendo ya Mitume. Huko tunapata namna gani Yesu alitembea na watu katika utimilifu wake, akitenda nini kazi usiku na mchana. Ndio maana kina Petro walipokutana na yule mtu ambaye wanaomba pesa, walisema kwamba sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Simama kwa jina la Yesu Kristo na uende. Na wewe ukaende katika jina la Yesu. Ukaende katika jina la Yesu. Uende katika jina la Yesu. Popote unapoelekea, popote unapokwenda, sema maneno haya, Yesu yuko upande wangu. Amen. Acha maombi ya kujitisha mwenyewe. Baba, funika hii mahali, funika hapa mahali. Achana na kujitisha mwenyewe. Mwanza usifanye maombi ya kujitisha. Fanya maombi ya kusema Mungu, niko hapa, ninaelekea kuna unakotaka. Amen. Haleluya. Unajua maombi ya kujitisha nini? Baba, funika mtoto wangu, funika mume wangu, funika mke wangu. Hayo ni maombi ya kujitisha hayo. Ukikuta mtu anaomba hivyo, level yake ndio hiyo hiyo, mwache tu. Unaweza kumwacha tu. Kwa sababu hakuna Mungu siku moja akwambia mwanangu sikulindi au na sikulindwa. Sasa unafanyia kitu ambacho kifanya. Yaani hakuna siku ambayo mtu anaomba ulindwe. Lakini leo baba unilinde, unilinde. Sasa amekwambia akulinde. Wewe nini unaambia ulinde? Maombi ya kujitisha achana nayo. Sasa mashaka nayo. Mwizi anapigwa mweleka mzuri tu, si ndio? Mtingi. Si ndio? Usianze kupiga yowe unaposikia mwizi amekuibia. Anza kwanza kumwambia mwenye vitu vyake. Nimeibiwa majirani, majirani balozi. Ah, kabla ya balozi. Sasa ninawaambia waje tena. Kabla hawaja nilikuwa mahali tena tumejenga kanisa la Maturubai Lugalawa. Watu wakaja kuja kuchoma kwa sababu imeshakuwa tishio pale mtaani. Watu wanasema hii kazi inatuumiza. Wakajikusanya waje kuchoma. Wakakutana na angels, malaika. Wako pale wanazunguka. Hii kazi sio ya kwetu, ina mwenyewe. Kwa mtu yoyote ambaye anasema ataiharibu ataharibiwa yeye. Ataharibiwa yeye. Kabla hajaharibu ameshaharibiwa. Wakaja pale walifukuzwa kama watoto wadogo. Unajua unakaa ndani unaangalia video unacheka tu. Sio? Unaangalia zile light zile ambazo Mungu anakwambia mimi unaangalia mwanangu anakimbia huyu. Pigwa kiboko kimoja mwanangu anaangukia kule. Unajua sisi tuna jeshi la malaika eh? Mimi nataka niwaambie God is real. Unajua huu ufalme wa Mungu ni halisi kabisa. Kama unavyoona ufalme wa giza mtu anapuliza na maji anapita. Hivi umeelewa? Yaani kuna huko kuna ufalme wa giza wenyewe wanajua. Wenyewe wanajua kabisa. Practice zao ni za ukweli, wanafanya kabisa. Yaani hebu just imagine kama watu wanazika mgomba, alafu wote watu wazima wanaona mgomba, inakuwa Wanazika nini? Hatufanyi practical, hatufanyi mambo ambayo ni halisi. Alafu nataka tuimbe nyimbo nyimbo nyingi. Baba, wewe sikiliza, kabla ya kupokea sifa kuna kitu amekifanya. Kabla ufanye Baba, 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 pokea sifa. Apokee wakati kuna mtu ameshanyooshwa huko. Kama ita utani, si ndio? Haleluya. Mungu asifiwe. Umeshawahi kusikia kama shuda shuda ya watu wamezika migomba, umeshawahi kusikia? Si yapo huko jamani. Sasa kama anapatikana msukule na amezikwa na yuko mtaani inakuwaje? Kule alizika nini? Alafu sisi tukija huku tunatania, si ndio? Wameweza kwa sasa hatutanii, tunapiga kweli. Yaani kama kuna sehemu yatakiwa ihofiwe ni mahali ambapo yupo Mungu. Kuna mahali ambapo ukisoma Biblia sanduku la agano lilikaa mahali. Sanduku la agano lilipiga watu. Si ndio? Sanduku la agano linabebwa linawekwa mahali. Vunja vunja kila kitu mle kuna hekalu lao. Sanduku tu la agano. Tutafanya kazi masaa 24 ili Mungu apate heshima. Tutafanya kazi masaa 20 Mungu apate nini? Heshima. Haleluya. Jina hilo limepita majina yote. Jina hilo, jina la Yesu. Oh, jina hilo,
Jina hilo limepita majina yote.
jina hilo.
Jina la Yesu.
Imeeleweka? Kabla hujamwambia balozi, mwambie nani? Kabla mwizi. Sema baba kuna mwizi hapa. Kuna siku nilitembelewa na wachawi na nikiwa niko Dar es Salaam nimepumzika nimelala. Najua bwana sisi wanakuja kunitembelea. Labda walikuwa wanakuja kudiscuss jambo. Sasa nilikuwa nimelala nimepumzika pale, Yesu akaniambia Yesu ameshafika hapo. Nikamwambia amefika. Unajua mimi sitoki kuneneti. Yaani huwezi kunitoa kuneneti mchawi. Eke, hivi mimi amefika. Mimi napumzika. Nimepumzika jamani, sio? Nipo ndani ya neti. Dar es Salaam kuna mbu, nikizungumza neti naona hapa Njombe hamnielewi. Kuna mbu. Sasa nimelala, nimetulia. Akaja nani? Wakaja wachawi. Yesu akaniambia wamefika. Nikawauliza swali. Unajua mimi sikuinuka, yani mchawi anakuinua kwenye kitanda. Wewe kweli mchawi anakuinua kwenye kitanda unaanza kuvunja. Tuna mashaka na level ulionayo katika Mungu. Unaweza kumchawi anakuinua kwenye kitanda. Anakutoa kwenye blanketi. Tena mnafundishanaga mambo ambayo si ni ajabu. Ikifika saa 8 usiku, hapo ndio muda sio nini. Ukiamka hapo anza kupambana. Uoga tu. Inategemea unategemea na uwezo gani wa uelewa katika Mungu wako. Amen. Mimi nikawa nimepumzika tu. Yesu ananiambia amefika, nikamwambia sasa kama amefika. Nikawauliza swali, mpo? Tupo. Kwa hiyo niwavunje miguu au? Ni unatokaje kwenye neti? Unatokaje kwenye blanketi kwa sababu umesikia kishindo? Hivi. Anasema baba, wewe acha tu, huku duniani tunateseka. Naelewa. Ila na ukomae katika ufahamu haya mambo. Ukomae katika jina la Yesu. Yaani hebu fikiria umekaa kwenye blanketi, anasema Mungu uamke. Ukisikia kishindo cha mchawi unaamka. Hivi hapa kuna uwiano hapo? Kuna waoga tu huko duniani. Yaani Mungu anasema mwanangu amka uombe. Unaombea kuna nini? Kuna blanketi. Hutoki, si ndio? Baba, ni wewe tu ni mwema. Hakuna kama wewe. Rinde bibi. Ukisikia wamefika. Umeshatoka kwenye blanketi. Baba, katika jina la Yesu. Ukiwa na Wakristo wa namna hiyo, maana yake una watu ambao wana mienuko tu, hawaelewi wanaenda wapi. Hapa Yesu anaishi. Hapa Yesu anaishi. Amen. Yesu anafanya? Sasa haya mambo lazima umejissacrifice. Umeshajitoa nini? Sadaka. Mungu asifiwe. Imeeleweka? Mambo kuna mtu ana hofu hapa? Basi nikajisemea tu, nikaendelea kulala, nikasema ush, nimeondoka. Mimi siwezi kuinuka kwa hizi kelele kelele. Yaani mimi nimeshapigiwa kelele sana huku duniani. Kwa hiyo hamna hata kelele inayoniweza sasa hivi. Inawezekana hata kelele nyingine.
Eti toka uzaliwe hujapigwa kelele. Sasa mpaka leo wachawi wanapiga kelele, sisi tunaachana nao tu. Hivyo ukienda ndio maana chochote hawezi kutoka. Sasa iweje leo watu watoke? Haleluya. Mungu asifiwe. Mwanza kupulika. Anasema amepulika. Kapulika vizuri. Kabisa. Kapulika. Alafu Yesu amtumii mtu fulani, anamtumia mtu yeyote anayemtaka. Sawa sawa? Yaani akiachiliwa upako anakwenda kutumia. Na nguvu inafanya kazi. Amen. Andaa sadaka yako. Tunaujenga ufalme wa Mungu kwa akili. Tunaujenga ufalme wa Mungu kwa nini? Kwa akili kabisa. Tunaujenga pia. Maana Biblia inasema kwamba kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 20 kwamba tunajua mwana wa Mungu ameshakuja na amekuja kutupa akili. Kwa hiyo na Biblia inasema katika kitabu cha Luka 24:45 anasema Yesu akaja akatufunulia akili zetu ili tusome maandiko tufanye tuyaelewe. Kwa hiyo mwana wa Mungu alikuja. Mungu asifiwe. Naomba nitoe tangazo hili kwa wazazi. Wazazi, mnapokuja na watoto wenu kanisani, waelimisheni, wafundisheni tunakwenda ibadani. Sawa sawa? Wafundisheni, waelimisheni tunakwenda wapi? Alitupatia akili. Lakini pia kuna amri ya Mungu. Tunaona Bwana Yesu alipokuwa anazungumza kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu, kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa alizungumza na akili. Kumbe na akili ni sehemu ambayo unaweza kuiruhusu ikampenda Mungu wako. Amen. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa tunaujenga ufalme wa Mungu si tu kwa kufunga na kuomba, bali pia kwa akili. Kwa nini? Kwa akili. Maanake mtu huweza kujilinda na kujitunza kwa akili. Huweza kujilinda na kujitunza na asikutwe na mabaya kwa kutumia akili. Amen. Tena kuna Biblia mahali pengi pamezungumziwa kama busara, hekima na kadhalika. Lakini akili zetu zikifanya kazi ipasavyo, maana yake tutaujenga ufalme wa Mungu kabisa. Na shetani anaweza kukushindwa kwenye roho, shetani anaweza kukushindwa kwenye maombi, lakini akatumia akili akakuweza pia. Mnasikia? Akatumia nini? Kwa sababu akili isipotumika tunaweza kuwa tunanena kwa lugha kuanzia asubuhi, tunaonyeshwa mengi, lakini hayo mengi hakuna kinachotendeka taki. Kwa sababu kinachoweza kufanikisha hicho ambacho tunakiona katika Mungu pia na akili. Ndio maana pia bila akili kutumika, nazungumzia akili iliyotakaswa kwa damu ya Yesu. Nazungumzia akili iliyookolewa. Kwa akili ambayo iko salama ndani ya ufalme wa Mungu ina uwezo wa kuona kipi kifanyike saa hii kwa manufaa ya kujenga ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo Biblia inasema msizitumaini akili zenu, kwa sababu wa kutumainiwa ni yeye mmoja. Ila hajasema tusizitumie akili. Mmenisikia? Na wako watu wana maisha mazuri sio kwa sababu wana Roho Mtakatifu, Sio kwa sababu wameokoka, ni kwa sababu wana akili. Ni kweli? Narudia tena. Wako watu wanaishi maisha mazuri ya utele, si ndio? Ukiwaambia swala la kunena kwa lugha hawajui. Ukiwaambia swala la Mungu wanaweza wasizungumzie kwa mapana na marefu wanavyozungumzia wewe. Ni kweli Mungu amekupa kipawa cha kumzungumzia kwa mapana na marefu, lakini hakikisha akili inafanya kazi. Wanaishi maisha ambayo mlokole akitembea anayatamani, ni kweli, lakini walitumia nini? You cannot make money for prayer, you can make money for kwa kutumia nini? Huwezi kutengeneza hela kwa nini? Kwa maombi, blaza. Utatengeneza hela kwa nini? Huwezi kulima kwa nini? Kwa maombi. Utalima kwa nguvu, lakini akili fanye imetumika. Bwana Yesu asifiwe. Tusijitoe ufahamu, weza tusijitoe ufahamu. Yaani kama tukiamua leo tukalie mabenchi kanisani, hiyo sio Roho Mtakatifu amesema, ni akili fanye. Ndio maana ufalme wa Mungu mara nyingi sana kuna nchi za Kiafrika au katika Afrika au katika Tanzania, mara nyingi tumekuwa mara nyingi sana akili zetu hatuzishughulishi. Tumekuwa ni watu wa hatua moja kwa sababu akili haishughuliki. Na akili inatakiwa ishughulike kama inavyoshughulika unavyoshughulika mwili. Amen. Si kama inaeleweka vizuri. Na akili inatakiwa fanyaje? Kama unavyoshughulika nini? Mwili. Ukitumia nguvu nyingi bila akili, maana yake umefeli kwenye maisha. Ni kweli jamani? Maana kuna mahali pa kubonyeza tu, si ndio? Ili lift ipande, si ndio? Wewe unafika pale kwenye lift, unaangalia mlango upige kichwa jamani, inaeleweka hiyo jamani? Ni kweli una nguvu, Mungu amekusaidia. Ukipiga kichwa vitu vinapasuka, lakini akili zimeisha. Kuna kitu kinatokea kwenye ufalme. Ndio maana mwenzetu aliyefika mbali kiufahamu katika akili alisema hivi, nitaomba kwa roho pia nitaomba kwa akili. Hawanitaki tena. Narudia kusema maneno haya. Aliyefika mbali alisema nitaomba kwa roho pia nitaomba kwa nini? Kwa nini aombe kwa akili? Yako mambo ambayo haupaswi kufunuliwa ili uyaombee. Yako mambo ambayo unatakiwa uyaombee kwa sababu akili imeona. Amen. Yako mambo unatakiwa uyafanye, sio Roho Mtakatifu amenena na wewe. Yako mambo unatakiwa uyafanye kwa sababu akili imeona ili ni jambo jema. Unaweza kusubiri ufunuliwe ili uanzishe biashara ya malimao, ukasubiri mpaka miaka 30. Hakuna siku Mungu amezungumza na wewe. Usikiza, uwe mkweli, acha kuogopa, kujiogopea mpaka mwenyewe. Unajua kuna mtu anaweza kujiogopea, umekula anasema sijala. Unamkaribisha mtu chakula, bwana karibu chakula. Karibu nini? Anasema namshukuru Mungu nilitoka nimekula sana. Unajiongopea mpaka mwenyewe. Yaani huu ni uongo uliokithiri. Mwambie mwenzako akikaribisha mtu chakula, karibu tule. Useme nimeshiba, sema asante. Si ndio? Sema nini? Usije kusema umekula wakati umetoka kabisa unajua uvaje. Ndio design ya walokole. Umekula? Mm. Sasa mbona kila nikipeka tonge unanitolea macho? Nikienda unanitolea. Nikienda tena kama ukimficha mtoto ajala. Najua watoto mnamfanyaga vipi. Yaani akiwa anakula mtu atamwangalia tu. Hilo limeenda la kwanza. Mwenyewe utajua tu. Mtoto njoo. Sasa cha ajabu akipewa anafuta wote pa. Na mama unasema maje? Wewe kama mtoto wako hutaki yale mahali yako, ondoka naye. Mwambie utakuja baadaye, si ndio? Huku semaga nimeshiba na mtoto amekula, amekula. Subiri baada akitenga chakula pale. Na ndio bahati nzuri mtoto akutana na nyama afu anapenda nyama. Ndio utaelewa dunia hii inaendaje. Sisi bwana Tulichanganyikiwa sana huku duniani sana, yaani sio kidogo, unaweza sana. Yaani umeme unakatika, mtu anasema shetani amejiinua. Wewe unajua huko kuna chanzo cha umeme kimetokea nini? Kwa nini umeme ukatika siku ya ibada tu? Spika aili vizuri, milokole inaanza kunena kwa lugha. Baba, komboa, komboa vyombo. Baba, tunashika kikombo. Ikifika leo. Acheni hayo mambo, tumieni akili. Mmenisikia jamani? Bwana Yesu asifiwe. Nani hapa amesuka kwa kunena kwa lugha hapa ndani? Na ameseti hao, ameseti nywele, hao ameweka dawa nywele zake hapa. Hao amenyoa kwa kunena kwa lugha hapa ndani. Nani? Yuko hapa ina kwa sasa. Dawa ingia kule kichwa. Kitanda pita. Nani hapa? Kuna mtu hapa? Tukija kanisani tunapozungumzia mambo ya msingi, mtu anaingiza ukiroho, akili hataki kuingiza. Hapana, lazima tubadilike. Lazima tubadilike.
Amina.
Yaani tunataka tununue maiki, mtu anasema tufunge na kuomba. Tutafunga na kuomba wakati tumeshatoa hela. Ndio tufunge na kuomba. Amen.
Amina.
Kwamba tunajua tunafunga kwa nini? Takushukuru Bwana umeleta maiki, si ndio? Mmenisikia jamani? Na wewe unapoishi katika hii dunia, unapoujenga ufalme wa Mungu. Amen. Mungu asifiwe. Mwanza kwa upulika. Unakuta kabisa umepanda mparachichi. Unakufa kwa kukosa maji. Unaushika baba. Ulisema unanukuu maandiko mengi. Nenda kachote maji mtoni au kisimani. Umenisikia? Ulisema utarudisha vilivyoliwa na mapalale, vilivyoliwa na nzige, vilivyoliwa na tununu. Wewe parachichi na kurudisha katika jina la Yesu. Hata kutumia malighafi za Mungu vibaya wewe. Amen. Na wanaonena kwa lugha wengi kwa muda mrefu hawajengi. Mbona wamekataa? Wanajenga. Maana anasubiri Roho wa Bwana amfunulie kiwanja chake kiko wapi. Subiri ufunuliwe tu, utakipata. Baba, ulisema mwenyewe atufanye lote. Sikiliza, Mungu anataka akupe, amekupa hela na kiwanja akuoneshe kilipo, sio ukatafute dalali huko. Unataka madalali wafe njaa? Na yeye Bwana kawaweka.
Amina.
Bwana hai. Kwa hata kama kuna mtu humu dalali sio dhambi. Umesikia? Na dalali aongeagi bei ya ukweli ukweli, si unajua? Lazima afanye. Sio dhambi. Sasa ukienda kununua kitu kwa mtu akwambia kinauzwa, mwenye mali umpate umuone, kiwanja kinauzwa 200,000, ukakuta mwenzako amekupa 300,000. Usianze kusema nataka mwenye kiwanja. Mwenye kiwanja utamwona siku ya mwisho wakati mnaandikiana, lakini hela nimeshapokea. Amen. Na mlokole anaweza asipokee. Unajua? Mlokole sasa dhambi baba, baba dhambi. Dhambi. Msitengeze dhambi kwenye akili zenu. Amen. Yesu akasema, je, ulishindwa kupelekwa kwa wale watu wa riba? Si ndio? Yaani mwenzako dalali amechukua pikipiki, ameweka vocha, kachaji simu, simu ya kwake, awasiliane na wewe, awasiliane nani? Na mwenye mali. Alafu ukifika pale naambia Mungu akubariki. Utashikwa shati na ulokole wako huo, na Mungu atambariki wakati umeshatoa hela yake. Amen. Jamaa inaweka. Sasa hii sio kunena kwa nini? Hii inatumia nini? Unajua watu wengi, mahadisi mengi kwenye makanisa kila muda. Nimeoneshwa. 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 Huyu mwenyewe anaooneshwa ndala moja blue, nyingine kijani. Sangeoneshwa kwanza viatu vyake viko wapi?
Amina.
Hivi naelewa vizuri? Mungu asifiwe. Sisi tutatumia roho, tutatumia na akili pia. Mwenzako tutatumia roho, tutatumia na akili pia. Hivi vitu vyote tumeruhusiwa tuvitumie. Amen.
Umeshawahi kukaa na mtu ambaye ananena kwa lugha, ndugu yangu? Maana kaa ndoto analipuka tu, ripo seke. Ukikaa huyo na huyo mtu muangalie vizuri. Kama ni kijana ujue kabisa huyu uchizi unakaribia. Sawa jamani? Tunaujenga ufalme kwa nini? Tukitaka kulima kama kanisa au kama huduma, tulipofikia tunasema tulime eka 2 au eka 3. Tusitokee mtu akaanza kusema nimenena kwa nini? Bwana bianda saba tufunge na kuomba kwa Bwana amelizia tulime. Hivyo unapolima chakula chako nyumbani, Bwana amelizia ulime. Si wewe umesema tutakufa njaa. Unapokwenda kufungua duka lako, Bwana amelizia ufungue. Si akili imelizia kwa maana Bwana atakubarikia. Sasa tukitakapoanza kufanya mambo ya kanisa, mtu anatokea hilo neno nalo Bwana akasema. Umeshawahi kutana na watu kama hao? Bwana amekwambia. Wewe Bwana amekwambia useki hivyo. Roho yako ilivyo hai. Akili lazima iwe na nguvu kama mwili wako ulivyokuwa na nguvu. Hivi vikipungua utakuwa unachekacheka muda wote. Umeshaka na mtu unachekea nini? Sasa unajua unacheka nini wewe? Mvua inanyesha. Jua kabisa huyu akili kidogo fanye. Hata kama ni mpendwa, kuna wapendwa wengine mental. Unaona? Wapendwa wengine tuko kuna serious prayer. Tuko kuna serious work. Unachukua mwingine anacheka cheka. Tuko kuna serious work. Lazima akili ifanye kazi. Mungu asifiwe. Mahali popote watumishi mtapoelekea kufungua umeme katika tafuteni generator. Msianze kunena kwa lugha, si Bwana amesi. Si maiki imekorofisha, pelekeni kwa fundi. Unasikia? Pelekeni kwa nani? Naona shetani ameanza kuna mijitu nimekuta inaombea mpaka viti, inashika baba, hichi kiti, asikae ibilisi, asikae ibilisi. Hapa nakaje ibilisi, amekaa mtu huyo. Lazima tukue katika akili. Tukue kwa nini? Katika akili lazima tukue. Ufalme wa Mungu hauwezi kwenda kama hatujakuwa katika akili. Hauwezi kwenda. You cannot survive. Hauwezi kusurvive kama hutumii nini? Akili. Mtoto haelewi shuleni. Wewe kazi kumwekelea mikono tu kila siku. Tafuta mwalimu atusheni Bwana ampige amfundishe. Amen. Umeshaona walokole? Hivi mtu akiwa na maisha ya anajua nani? Akili nini? Pia akili itakusaidia kuwa na wokovu usiokuwa na mawaa. Akili. Mtu anasema ukiokoka tu unakuwa akili itatusaidia na tutafanya mambo makubwa. Kwa mfano kama saizi tunataka labda tuingie YouTube, si ndio? Kazi ionekane duniani kote. Mtu mwingine anasema roho wa Bwana hajaniambia. Sikiliza, hapo sio roho wa Bwana, hapo tunatumia nini? Na sikiliza, mimi nakwambia 60% ya maisha tunayotaka kuishi kwa kitu hiki ili tufanikiwe, akili ni 60%. Hizo zingine weka wewe mwenyewe. Kwa sababu tuna wachache wanaofunuliwa, tuna wengi wanaotumia akili ndio wanafanikiwa. Ni kweli? Tuna wachache wanaofunuliwa, tuna wengi wanaotumia nini na wanafanikiwa. Huku duniani ukiwaambia masuala ya kufunuliwa hawakuelewi kabisa. Wanakuelewa? Mtu amekuja hapa na PhD, si ndio? Si ndio? Amepiga shule, amezaloti kila shule amemaliza. Unakuja unaambia. Unakuja unaambia. Yaani wewe ufanikiwi kwa sababu masikio yako yamekaa upande. Umeona? Roho Bwana ameniambia. Anakuangalia, alafu akiangalia na kikanisa ulichojenga, yeye kuna sehemu amenunua heka 10,000. Si ndio heka ngapi? Leo nilikuwa nasikia pale ili tujenge ufalme wa Mungu. Amen. Na dishi likichagama nakwambia hata ukihubiriwa. Kuna mtu yeye kazi yake baba alinionyesha, Mungu alionyesha tutakuwa na makanisa, tutajenga maana hii, anaishia baba alinionyesha. Sasa mtayafanyaje haya mambo yatokee? Lazima myatengeneze kwa nini? Kwa akili. Mungu asifiwe. Naomba nikusomee na maandiko. Naweza kuchukua na haya maandiko. Tunaujenga ufalme wa Mungu kwa nini? Kwa akili. Kwa mahali pa kuweka tofali usiweke maombi. Umenisikia? Mahali pa kuweka hela weka hela, usiweke maombi wala mstari wa Biblia. Nimeeleweka jamani? Maana walikuwa tuna shida. Mahali pa kuweka hela tunaenda kwa nini? Tunataka tufungue chuo. Baba tuombe tu, Mungu ataleta.
Weka hela. Baba, tuweke tuombe, tuombe, tumeshaombaga wengi sana hapa. Amen. Siondoe utaratibu wa maombi, siondoe usiombe, ila naweka utaratibu ili tumtumikie Mungu bila mashida kwenye ufahamu wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiki ni kifaa cha kiroho, lazima tukitumie. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 34. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 34. Aliyepata na asome. Na asome. Leo nakusomea maandiko mawili tu.
Tasoma. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe.
Tumieni akili ipasavyo. Kumbe kuna, unajua kulikuwa na shida kwa Wakorinto. Kulikuwa na shida nini? Akaona wengine kwa sababu watu hawajatumia akili. Tumieni akili ipasavyo. Mungu asifiwe.
Amen.
Sikiliza. Ili usitapeliwe, hauhitaji Roho Mtakatifu akufanye. Unahitaji hii brain yako ifanye kazi blaza. Yaani kuna mambo mengine jamani, just imagine. Unafanya kazi mwaka wa kwanza unalipwa. Lazima na akili fanye. Kiwango cha mshahara ndivyo inaweza kuwa limit ya maisha yako.